Kando kando ya maneno yako tupate kusikia mausio yako Bwana. Ndio maana tunakulomba tena kulingana na maneno yako vile ulituahidi, tukikusanyika hivyo wawili au watatu mjina yako utakuwa pamoja na sie. Baba, tunaenda kufunga kazi yote ya adui wako na wetu ya kutuletea mawazo, maumivu, hatujui kama nini, maudhaifu yoyote Baba, ya roho kama vile ya mwili, itoweke mbali na sisi.
Ndiyo. Amen.
Shi tunajiacha kuwa dispose kwako Bwana, juu upate kutawala sie bote mwanzo hadi mwisho, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi tutaenda kusoma andiko kabla tubariki hivyo na ndio tuikale.
We are going to read the word and then we'll be seated.
Tusome andiko ya Luka sura yake ya pili
In the book of Luke,
na mstari wake wa 34.
Luke 2,
Luke chapter 2 verse 34.
Tutasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Simeoni akawabariki akawaambia Maria mama yake, kweli mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka na kushimama kwa wengine katika Israeli na kwa alama itakayosingiziwa, ndiyo upanga utakaochoma roho yako mwenyewe, ili mawazo ya mioyo mingi ifunuliwe. Amina.
Bwana Mungu abariki usoma maneno yake mjina la Yesu Kristo. Amen.
Lord bless.
Amina.
Tunaweza kukaa.
You may be seated.
Tunafurahi tena
We are happy.
kuona siku ilikuwa mingi, naona wandugu yetu kutoka Wisconsin
The days are long. I see our beloved from Wisconsin
na ndugu mwenye anatutembelea, ndugu Hamisi. Mungu akubariki katikati yetu,
and Brother Amisi. God bless you among us.
ujisikie huru, karibu na ujisikie kweli kuwa huru katikati ya watoto ya Mungu.
Welcome feel to be free among us.
Siku inapita mingi, vile vile dada Furaha huko na wengine wote, tunasema tuka Mungu abariki kwa kazi mnafanya.
And also Sister Furaha is here.
Amen.
Bon, na inapita masiku mingi, brother Window hatukukuwa naye, but I can see him today.
It's also been long with Brother Window, lakini tunamwona miongoni mwetu na Mungu ambariki.
May God bless you, brother. Tunaendelea na hii somo tulianza jana
We continue with the reading we started yesterday,
na tulisema kwamba iko ni alama yenye haionekani kubatu.
and we said it was a sign that is not shown to people.
It is not seen. Yes, ndio. So ni hadisi yenye tunajua kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na namna gisi alifika kwenda kutolewa kwenye hekalu,
It's we know about Jesus Christ, the way that,
na wakati alipokuwa hivyo,
and
maandiko inasema Maria na Yosefu walimchukua kwa hekalu,
the word says that Maria and Joseph took him to the temple,
na kulikuwa vile vile mzee Simeoni mwenye Biblia inahakikisha kusema kwamba yeye aliambiwaka na Roho Mtakatifu kwamba haezi kufa mpaka aone kuzaliwa kwa Bwana.
and there was also an elderly Simeon that the Bible says that he wouldn't have died until he sees the birth of Jesus.
Sasa hiyo siku Biblia inasema kwamba mu verse 27 mu hiyo liki tunatokea kusoma, tulisoma jana ambaye tulikuwa nabo, kwamba Simeoni akiongozwa na Roho ya Mungu akaenda hekaluni.
That day, the Bible says in chapter 27, it says that Simeon was led by the Holy Spirit and went to the temple,
Kumaanisha kwamba vile Mungu alitupatia jana kukuya kusikia maneno ya Mungu, kukuya makutano ni ufunuo yenye nakuwaka inasukumwa na Mungu mwenyewe ndani ya mtu.
meaning that how God gave us yesterday, coming to hear the word of God, coming to church, it's a revelation that is pushed by God himself into
Amen.
Amen.
somebody.
Wakati Mungu eko anafanya kazi ndani ya mtu, ndio kuna kuwaka ile uharaka ndani ya mwanadamu kusema kwamba ni wakati sasa ya mimi kwenda kumakutano.
When God is working with someone, he has that thing that it's time to go to church.
Mu wakati yake ndugu Daudi Ndio yeye alikuwa anaambiwa tu, unajua maisha ya wafalme ilikuwa ni maprogramu yote kuambiwa, asema inakuwa muda wa kwenda kukani makutano kwa hekalu.
In His time, Brother David, he was told as king's life, every you are told every program, it's time to go to church, the temple.
Ndio anasema Daudi mwakati yake ndio yenyewe ilikuwa mjazaka furaha hiyo hiyo habari hiyo.
And David said that hearing that was making him happy.
Simeoni kwa wakati yake anasema yeye akuambiwa na mtu, lakini alisukumwa na Roho Mtakatifu kwenda kwa hekalu.
Simeon on his time, he was not told by anyone, but he was pushed by the Holy Spirit to go to the temple.
Juu ya nini? Frere, kulikuwa rendezvous ya kipekee, ilikuwa ya mtu aende kukutana na muumbaji wake, anakuya mumwili.
Why? It was someone meeting
Amen.
Amen.
the own of God.
Na hiyo mambo wakati ilifikia kuona wokovu wa Mungu, Simeoni akasema, Bwana, kubali sasa mtumishi wako ende apumzike na amani, maana macho yangu inaona ukombozi wa Israeli.
When those came to see when those came to come and when those came to pass and Simeon saw his, he said to God that you should let servant rest because I have seen the
Amen.
Amen.
salvation of Israel.
Na tulipoangalia hapo ndani tukasema kwamba jue vingine vitu tunapeaka Mungu anatupatiaka hapo hivyo hivyo.
And when we saw
Imani ya vya kweli ni sadaka ya Abeli, na imani ile ingine yenye iko na sukumwa sukumwa ndio tuliita kuwa ni sadaka ya Kaini.
faith, true faith is,
Juu ya nini sadaka ya Kaini au juu ya nini sadaka ya Abeli? The sacrifice of Cain and the sacrifice of Abel. Why did we call them like that?
kwa nini tuliita hivyo?
Because sacrifice ya Abeli ilikuwa ni kondoo.
Kwa sababu
It was a lamb. Na hiyo kondoo haina lazima ya kuinyangula nyangula, kuibeba, kuchoka mwili.
and that lamb doesn't ni teketeke, unaiongoza tunaenda na inakufuata.
It's easy. Just you are leading it. We are going this way and it follows. Amen.
Amen.
But coming to the sacrifice of Cain, it's a charge.
Lakini sadaka ya Kaini
You need to do your efforts.
ni kufanya juhudi zako.
Ni wewe ndio unaanza kufanya makazi yako wewe moya. Oh, nibebe kwanza bi mama ma watermelon vyangu, nibitie, nitafute na tomate, nibitie.
Take my watermelon, let me look for tomatoes.
Alichaguaka bimatomate bya bien, vile vya munene munene anatia hapo.
He picked big tomatoes, big tomatoes,
Bimaboke vya munene anabitia hapo. Bimaavocado vya munene anabitia hapo.
big avocados.
Vile vyote hautatembea haraka.
All those you will not walk fast.
Inakuwa ni kazi ya kwanza kuvisukuma sasa kushario.
It's a job to push them.
Asukumana navyo kama ni kuchikudu alikuwa kanayo ende asukuma sukumana navyo. Sasa kupandisha kilima juu, ilikuwa sasa kutolea kule juu ya mlima.
As he was pushing them, going up hill,
Sasa na chikudu uanze kupandisha kama mlima, utachoka.
you shall be tired.
Amen.
Amen.
Lakini hiyo sadaka, the sacrifice of Abel ni kondoo. It's a simple lamb.
It's a lamb.
Na Biblia inasema yeye anakuwa anafuata mwenye kumuongoza tu.
And the Bible said that follows who leads him.
Ni kamba tu kule nyuma na kidole tu na yuko anafuata kunyuma.
It's just a rope and he follows
Hadi na kufika wapi? Kwenye madhabahu.
until to the temple.
Amen. Wakati kuya kumakutano inakuwa mzigo kwako.
When coming to church,
Wakati kuya kumakutano inakuwa akisema kama ni inakuwa sawa vile ni charge ndio unakuwa nayo.
it's like a charge to you.
Huyo usema kukingaliki kitu kiendeke.
There is something that is not going well.
Ile ingaliki sadaka ya Kaini haiyakuwa ya kumpendeza Mungu.
That is the sacrifice of Cain.
Amen.
Amen.
Itachosha mafrere. Badala atachoka.
All the brothers and sisters shall be tired.
Asa ni nini asa basi niliangalia wewe ungaliki nakosa makutano, nasema juu niliona tu nywele yangu mimi haina mzuri.
You're not coming to church because your hair is not good.
Nani kuna lazima na nywele yako? Oh, basi niliangalia mimi sina nguo ya kutaka.
Looking at your hair. I saw that I don't have any clothes.
Nani yuko lazima ukontrole nguo yako hapa?
Who's gonna be looking at your clothes?
Ilikuwa skandale siku moja Frère Branham anaenda na chemise inapasuka huku nyuma.
It was a scandal that Branham was going while he had a rip on his shirt, and they told him, look at your shirt.
Banaanza kumwambia sasa Frère, mbona chemise inavaa inapasuka huku nyuma? Ana lazima ya chemise yako. Iko na lazima ya maneno ya Mungu ifike watoto ya Mungu.
He doesn't,
Inaisha.
he's not worried about he's worried about his word going to the children of God.
Hai msijali frère. Haituna mambo ya kuanza kukontrole mtu hapa.
We don't have control of anyone here.
Kama roho ya Mungu lishamsukuma atakuya kusikia maneno ya Mungu.
If the Spirit pushes him, they shall come and hear the word of God.
Amen. Frère, tujikaze sana kuomba Mungu.
Brother, let's to pray to God because the sacrifice of Abel was the one that
Sadaka ya Abeli ndio ilimpendeza Mungu juu ilikuwa yenye kuongozwa na Roho. Amen.
Amen.
Ilikuwa yenye kuongozwa na Roho, yenye kujaa ufunuo ya maneno ya Mungu.
it was led by the Holy Spirit, the revelation.
Lakini hiyo sadaka ya Kaini, frère, na ndio anafika kwanza na yeye anakuta deception.
But the sacrifice of
Msadaka ya Kaini, Mungu kila siku deception. Juu ya nini?
there's a deception because it was not accepted by the word of God.
Alikubalika na maneno ya Mungu. Mungu ambariki sana.
May God bless us.
Tutasoma tena kitabu cha Isaya sura yake ya 8,
Isaiah
chapter 8 verse 12. N'appelez pas conjuration tout ce que ce peuple appelle conjuration. Ne craignez pas ce qu'ils craignent et ne soyez pas effrayés. C'est 13. C'est l'Éternel des armées que vous devez sanctifier. C'est lui que vous devez craindre et redouter. Et il sera un sanctuaire, mais aussi une pierre d'achoppement, un rocher de scandale pour les deux maisons d'Israël, un filet, un piège pour les habitants de Jérusalem. Plusieurs trébucheront, ils tomberont et se briseront, ils seront enlacés et pris. 16. Enveloppe cet oracle, scelle cette révélation parmi mes disciples. Amen.
Amen.
Soma Kiswahili ndugu.
Musiseme ni fitina juu ya mambo yote ambayo watu hawa wanayasema. Ni fitina, wala musiogope hofu yao, wala musiogope. Bwana wa majeshi ndiye ambaye mutamtakasa, na yeye awe maogopesho kwenu, na yeye awe hofu yenu, naye atakuwa kwa pahali patakatifu na kwa jiwe la kujikwaa na kwa mwamba wa kuangusha kwa nyumba ya Israeli zote mbili, na mtego na tenzi kwa watu wa Yerusalema.
Amen.
Na wengi katikati yao watajikwaa juu yake na wataanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Funga ule ushuhuda, tia muhuri juu ya sheria katikati ya watu wangu. Amina.
Bwana Mungu abariki sana.
Amen.
Mu wakati yake ndugu Isaya njo akaanza kuambia watu, msikuwa mnaita hiyo conjuration, wanasema ni kusema ile mambo kama mambo ile ya kutokea kama ya maji au nini, na kuanza kuogopa kila kitu kenye watu biko wanaogopa.
His time, brother he was telling people, About
Hiyo maneno frère, kitabu cha Jeremie chapitre 10, nafikiri hivyo.
in the book of Jeremiah 10, God
Njo Bwana Mungu yuko anasema msikuwe mnaogopa vile vitu vile watu biko wanaogopa.
don't be afraid of things that these people are scared of.
Oh no, angalia, njo niliona tu pale pa mlango hivi tena banakuwa na kupenda kuogopesha vitu, pengine ni kuku tu, banakuwa tu wanakata pale, ni wanamwanga mwanga damu tu pale tu pa mlango.
I saw at my door they have some They cut a chicken.
Njo frère anataka kuangalia, sema yo, nilikuta frère kuku damu kwa mlango.
Put the door,
Hapana kuogopa vile vitu watu wanaogopa.
Don't be scared of what people are scared of.
Si ni damu ya kuku.
It's just chickens.
Njo frère ale kushinda kutoka mnyumba, tafuta nyumba, kutafuta na kudirisha ndio atambukie, asema sitatambuka hayo.
House that he shall not cross.
Hapana kuogopa vile vitu, ni vya bongo.
Don't be afraid. Don't be afraid of those things.
Amen.
Amen.
Ndio vile maandiko nasema frère, lisez Jérémie chapitre 10 kuanzia verset 1 hadi verset 6.
Let's read Jeremiah 10 verse 1.
Tusome frère, tusaliki na muda ya mingi. Ndio sasa ya conjuration kwako. Kuogopa vitu vya bongo vyenye havina yako, msiviogope. Bwana Mungu ndipo anasema, hapana frère Augustin. Mungu yuko anasema, msiviogope.
God himself is saying,
Jérémie chapitre 10.
Jeremiah chapter 10.
Ni vérifier kwanza na mimi frère. Inapaswa kuwa na uhakika frère. Kama uko hapo unaweza kusoma, je pense itakuwa sawa.
If you're there, you might read.
Verse.
Wewe kwanza tu verset 1.
Ninyi nyumba ya Israeli, sikieni neno Bwana ambalo anawaambia ninyi. Bwana anasema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya alama za mbingu, maana mataifa wanashangaa kwa sababu ya alama hizi.
Ndiyo. Amen. Kwa tofauti kidogo tu pale wasema huku, nyinyi nyumba ya Israeli, Bwana Mungu anasema hivi, msijifunze au msiige njia ya mataifa, ndio ya kwanza. Na ya pili asema na msiogope maalama yeye anaona hata ya kumbingu.
Ndio.
Juu bo banaiogopa tu bo mataifa. Msiogope.
Don't be afraid.
Amen.
Amen.
Kwa maana mstari wa 4 wa 3 sasa.
Maana desturi za watu hawa ni pasipo maana.
Amen. Madesturi yabo yote ni vya bongo vyenye havina maana.
Kwa sababu mtu mmoja anakata muti polini, kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Anakata muti ndiyo kazi ya mikono ya fundi na shoka tu anabeba. Anakatakata kimuti kule, friend, ngoja nitatambuka pale haraka. Kisha bwana mwingine anakileta, banakichonga chonga, fundi yule anafanya vile. Mwingine anakia misumari, banakipigilia pigilia misumari juu akiweze kusimama kio kenyewe. Banakipika misumari mpaka kwa sasa ni msomo ndio kisi vinaandikwa vile frère.
Ndio.
Banakipika pika misumari juu kisianguke. Banatia bimacho lakini akionake. Kwa kusema akijideplace banapata bakinyangula juu akiweze kutembea kio kenyewe. Na vingine wanafafaa, unaona sasa kio kinatembea bongo. Akiweze kutembea ni kazi ya mikono ya mwanadamu ya fundi, ndio maandiko yanasema. Mwenye alikichonga tena Biblia nafasi moja inasema na makazi yao bila kufanana bobe yenyewe walivichonga.
Ndio.
All
Juu ndani yao hamuna buzima na miti yao hamuna buzima non plus.
made because within them there is no
Amen.
Amen.
Ndio Mungu anatuambia msikuwe mnaogopa vile mataifa viko wanaogopa.
life. That is why God is telling us, don't be afraid for the things that are nature.
Oh, kama unaona hivi maanake usitoke nje.
If you see this, don't go outside.
Hii sisi tutoka hapo ma village frere. Ukisikia busiku tu ndege tu ya busiku tu, kuko mandege yanatembeaka mchana, ingine yanatembeaka busiku.
We came from the villages at night. Birds, there is birds that are there at night and the day.
Huyo tu ibu ule surukutu aje tu pale. Njoo banasema njoo kusema kwako. Sema yeye balozi walikuwa hapo. Naye kwambia akasema balozi wanajua vile.
And they're saying witches were here. Who told you?
Mule kati ya pori unaenda amo, muko baibu mule. Banasemaga kule, balozi wanakuwa nako kule.
In the forest, there's birds in there.
Hapana.
There's no witches there.
Ile yote ni nini? Njoo makutini wanasema huku, madesturi yabo yote ni ya bongo.
All the descriptions are false.
Msibiogope na wala msikuwe na uoga nayo.
Don't be scared of
Amen.
Sasa pale chini turudie pa verset chapitre 8 tulikuwa nasoma Isaia. Njo huyo Mungu sasa muumbaji wa mbingu na dunia anasema yeye anataka kuwa sasa pahali petu pa kukusanyikia, pahali patakatifu petu pa kukusanyikia.
Go back to Isaiah,
Ye Mungu anataka kuwa hayo sasa. Nabii akahubiri mahubiri moja anasema pahali pa kukusanyika, le lieu d'adoration que Dieu a choisi, mahali ya kuabudia yenye Mungu alikubali, yenye alichagua.
the place the Lord God said
Ndio.
Haikukuwa ku Yerusalemu, haina ku Rome, haina ku Brooklyn huko, au sijui kama tutaita wapi.
it was not in Jerusalem,
Meni ndani yake Mungu mwenyewe.
call it,
Ndio hivi asema Bwana anasema.
Amen.
himself, the Lord himself.
Msome Isaia frère chapitre 8 pale penye tuko,
Isaiah 8,
mtaiona kama ni Mungu mwenyewe yuko anasema. Anasema hivi
God himself is saying,
verset 13. C'est l'Éternel des armées que vous devez sanctifier. C'est lui que vous devez craindre et redouter. Ni Bwana Mungu ndio mnapaswa kutakasa na yeye ndio mnapaswa kuogopa vile vile. Sasa anasema ili ule Mungu ule, il sera un sanctuaire.
he's saying,
Yeye ndio atakuwa mahali ya kukusanyikia kwetu, pahali petu pa kukusanyika,
Amen.
our
Ndio.
Mungu mwenyewe.
place to gather together.
Amen.
Amen.
God himself.
Pahali petu patakatifu pashe kukusanyika atakuwa yeye mwenyewe.
The
Amen.
Quelle
himself.
Ndio.
promesse frère.
It's a promise.
Batoto ya Mungu beko wanakusanyika ndani yake Yesu Kristo.
Children of God are gathering inside God himself.
Amen.
Kuna mikusanyiko frère kudunia ni vya kweli, lakini kuna mkusanyiko tena ya watakatifu beko wanakusanyika kwayo ndani ya mwili wa Yesu Kristo.
There's a lot of gathering, but there's another gathering that sanctified are being gathered there.
Hapo ndio mkusanyiko mtakatifu enye tuko nalo lazima frère. Tuko tunafanya Exode na bila tuhubiria hayo Kutoka ya 3.
Preached
Kuna kutoka yenye walifanya Israeli, walitoka kwanza ya mwili, kutoka ndani ya nchi kwenda kwenye nchi nyingine.
there's
Kuna kutoka yenye kanisa iko nafanya kutoka ndani ya madhehebu, kutoka ndani ya ile kwa kuingia, kutoka mwenye madhehebu yote kujikuta ndani tuko hapa leo ni watu waliotoka.
from one
Na kuna kutoka tena ndani ya hii jengo ili tuingie ndani ya mwili wa Yesu Kristo mwenyewe.
people came out, and there is a way to come out of this to go into
Hiyo ndio
Amen.
the Christ himself.
pahali patakatifu kwenye niko na niinvite wa ndugu yangu tukutane humo.
That is the sanctified place that I'm inviting you, my brothers.
Ndio.
Amen.
Amen.
So we should meet all of us inside Jesus Christ, because he says
Sie bote humu ndani ya Yesu Kristo. Maana anasema hii sera ye peke atakuwa pahali petu pa kukusanyikia.
himself he shall be our place to be gathered.
Amen.
Amen.
Lakini kama atakuwa fasi yetu ya shie kukusanyika, atakuwa vile vile jiwe ya kikwazo kubengine.
But if he should be our place to be gathered, he shall be a rock to others.
Nani frere? Bwana Mungu wa milele. Ndio mwanzo walituambia.
The Lord
Haina mtu mwingine.
is not anyone else.
Sepukwa ndugu yangu, kama wewe malineti yako ungaliki unaonaka batu wawili muhii Biblia benye banakuwa banaabudiwa, ungaliki uregle malineti yako bien.
If your glasses, you see two people in the Bible that are being praised, you should fix your glasses.
Nilifurahi na nani nilikuwa alisema hapa. Ile michezo kwa fareka ya kuona biwili hivyo, ukifanya macho hivi, penda usipopenda, ukifinyika kulicho yako hivi utaona kila kitu kinakuwa miwili.
Games we used to play, like it or not, your eye like that, it turns into two.
Amen. The same way, kama maglasses yako haukuifix mzuri, utaanza kuona vitu vinakuwa viwili viwili.
More, if you haven't fixed your glasses, you shall see one
Amen.
Lakini ukiachilia macho yo yenyewe vile kisimuko hapo hivi, mimi utaniona niko tu mimi peke hapa.
turn into two. But if you leave your eyes how you are right now, you shall see that I'm only alone here.
Me ukipima kutia vitu kwa macho yako kufinyanga hivi, itadouble, vinakuwa viwili au vitatu.
But if you put your hand on your eye, it will be double or even triple.
De la même manière ndani ya Biblia, kama mungaliki vitu vya madenomination macho yako, ndio utakuwa unaona baba yuko pale na bimandevu, mwana yuko pale tu anasema kama nikanjua, na Roho Mtakatifu ndio ndio anashuka juu yake.
If there is things of denomination inside you, that's how you shall see there is a father with beards and the Son and the Holy Spirit.
Kungaliki vitu vya madenomination vingaliki macho yako.
There is some stuff of denomination inside your eyes.
Tosha hapo na uone bien, utakuwa kuona Mungu mwenyewe aliyetupatia malako atakuya mwenyewe kuwa pahali kwetu pa kukusanyikia.
You should remove so that you can see well that you should see the God that gave us promises. He shall come to our
Amen.
Amen.
place of gathering.
Na wakati atakuya hivyo, ndio maneno yenye Simeoni alikuwa anarudilia huko,
And when he comes, that is the words that Simon was preaching.
anaanza kumwambia Maria atakuwa jiwe ya kikwazo kwa wengine.
He was telling Mary, he will be a rock upon others.
Alishatabiria tayari huyu ndugu Isaya atakuwa jiwe, bamoya bataanguka, batajikwala kumuona tu banaanguka, lakini ule ule moya moya ndio mwenyewe anasimamisha wengine.
He prophesied that he will be a rock. Others will fall. When they see him, they shall fall. But he himself, he's the one who is
Amen.
Amen.
Tuko wima frere juu ya Yesu.
putting up others on guiding them.
Wengine wanafikia kuanguka juu ya ule ule Yesu.
Some are falling just because of Jesus.
Asema impossible.
He said it's impossible.
Mungu atakuwa je tena hivyo?
That how can God be like that?
Ah, frere. Ilikuwa hivi kuko Paulo. Alihangaika sana akasema impossible, bana blaspheme, bana kufuru na akaua wengine.
It's like that was Paul. And he said it was blasphemy and impossible. He killed others.
Frere Etienne iko shuhuda wa hii mambo. Na Biblia na bote wanaisomaka hiyo. Lakini alipokuya ile macho ile vidole vilikuwa vya Kiyuda, wakati vilitoka kwa macho yake, akaangalia anasema
And they read the Bibles. But when he comes, the eyes, those things of Judah, when they came out of his eyes, once he saw it, and he says the secret is
siri yenyewe ni kubwa. Alijifanya mwenyewe katikati ya ndani ya mkaka, alijifanya mwili mwenyewe.
he made himself a body.
Frere, kama Mungu anasaidia, hiyo vidole ya madenomination inakutoka, hiyo vidole ya makutime inakutoka, utaona bien, unaona kwamba ni Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya mwili akifanya kazi yake ya kupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
If God helped those fingers of denominations to come out, those fingers of teams and cultures will spill out. You shall see that it's God Himself in flesh, and He was doing His work.
2 Corinthiens chapitre 5 verset 19.
Second Corinthians,
Ndio maandiko yanasema vile ni Mungu alikuwa ndani akipatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
that says that it was God Himself
Ndio.
Amen.
to put together heaven and earth.
Lakini mambo moja yanakuya huku chini frere, ya kusema msiogope tu.
Just saying, don't be scared, because fear is the enemy of faith and also leading the work of God to be shown.
Juboka njo adui wa kwanza wa imani, boka njo adui ya kufikiza maneno ya Mungu kutimia. Amen. To be fulfilled. Ndiyo ndugu, uko sawa. Isaiah chapitre 29.
Isaiah 29.
Ndiyo. Juu ya nini watu wapende kuona frere? Au juu ya nini yenye uko naona wewe unalalamika na kusema amen juu ya hayo?
Why should people like to see, or why
Boa baipate frere. Ni kwa sababu kwenye kufungwa kwa ajili yao.
why these things that you are seeing it, even they don't see it? It's because it is locked.
Juu balikatala ukweli frere.
Because they didn't accept the truth.
Nabii anasema kama mtu anakatala ukweli, inageukaka inakuwa giza kwa ajili yake na atabakia hivyo.
The prophet says, if someone rejects the truth, it turns
Haina mie frere, nabii anasema hivyo kitu. Mungu anisomee.
it becomes a rock.
Ndio Jinsi dunia iko, frère, ukikatala ukweli basi ujue kusema giza inakupata bien.
This is how the earth is. If you reject the truth, you know that darkness has got you.
C'est biblique, hiki nitakiprouver mimi maandiko. Juu nikikisema hii frère, niko na hakika na maandiko kisi nishaipata humo ndani.
Because saying this,
Naenda bien, naanzia hapo pale, anasema muangalie, anaanzia kuanzia mfano tangu kwa Israeli. Wakati Israeli alikuwa anakuja kutambuka bahari nyekundu, frère, niyo hiyo nguzo ya moto ilikuwa juu yao.
as an example, since Israel, when Israel was crossing the Red Sea, it was
Hiyo nguzo ya moto ilikuwa mwangaza kwabo. Hiyo nguzo ya moto frère ikageuka kuwa giza kwa watoto ya Misri.
the pillar of fire that was upon them, and it turned to be darkness upon the Israelites.
Amen. Juu ya nini? Hawakupenda kupokea ukweli ilikuwa katikati yao. Amen. Hiyo Apocalypse, livre de symbole, Ufunuo, kitabu cha mafumbo ama cha siri, mu paragrafu yake 89 njo nabii anasema hivi. Na njia pa katikati kidogo pale juu tumalize tu hapa, sema si vous refusez la lumière,
Kama mnakatala nuru,
cela changera chaque fois en ténèbres.
If you reject the light,
ilitageuka mara moja kuwa giza.
Amen.
it shall turn into darkness.
C'était les ténèbres pour eux, kwa watu wa Misri sasa.
Ilikuwa giza kwa hao wale wa Misri,
Amen. Mais ceux-ci avaient reçu l'ordre d'aller de l'avant.
But it turned into the Israelites.
Lakini Waisraeli bo
lakini walipata uongozi kutoka kwa hiyo kuendelea.
kuendelea kumbele.
But the Israelites were led to go forward
Tena biko naenda mnuru frère. Lakini ngambo ya wengine huko inakuwa ni giza. Amen.
Amen.
Juu ya nini frère? Juu ukweli hawakuikubali kuibeba kama vile ukweli.
because
Amen.
they did not take the truth.
Wakati unaanza kupingana na ukweli ya Mungu, frère, itakuwa giza kwako.
If you're fighting against the truth of the Lord, it shall be darkness,
Na njoo utaanza kuona tu ni maerere na maerere na maerere, na njoo utaendelea na mgiza mpaka vile.
and that's where they
Amen.
Amen.
Ni conseil tu pengine ndugu alikuwa anakuwa ya bien.
trouble, and you continue walking in darkness.
Angalia dada, ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki. Vile tu mwenye ndani yako mko deja esprit ya giza, wewe utabeba ile maneno yote na unaigeuza mnamna yako, itaendelea kuwa giza kwako.
Looks like and how inside you have a spirit of darkness. Once you take the word, it continues to be darkness.
Lakini yeye na watoto wa Mungu walikubali, bataendelea munuru na kuona vile tu.
But those who have light, it
Kwa watu na vibaya vya frère alisema pale, watu ni maneno ya Mungu frère alisema.
stays light.
Mais wewe tu ulirejeter, utaiona kuwa mubaya na utaendelea mwiyo giza. Ndio vile maneno ya Mungu pia prouver frère.
That is how the word of God proves it.
Alors, dans Esaïe frère 29, pale pe tunatoa tusome tu frère, hatuyaisoma.
Isaiah 29,
Chapitre verset 11 et verset 12, Biblia inasema kitabu kile tuko nacho frère kinakuwa kinafungwa kwabo.
chapter 11,
Soma ndugu kwa mwesha kuwa hapo.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya kitabu kilichotiwa muhuri.
Amen. Maneno yote ya kitabu kwabo iko yenye kufichama kama vile kitabu kilitiwa muhuri, namna nyingine nasema kinafungwa.
Ndiyo. Ambacho wanampa mtu anayejua kusoma.
Banakwenda hii Biblia sema aya, Frère Moise beba soma.
They with this Bible and say, Brother Moses, read it.
Kisha banaifunga, lakini iko inafungwa mihuri. Kisha anasema nini? Sitajua kusoma juu inafungwa.
They close it and say,
Amen.
Wakisema soma hiki tafadhali, naye anasema siwezi kusoma.
it's not to read.
Siwezi. Juu ya nini? Kinafungwa.
Say, I cannot read.
Ndio.
Au mimi nibebe hii Biblia yangu hapo niwaambia sa frère Jacques, basi hii ni français.
It is sealed.
Soma. Kisha frère Jacques anasema na mimi sitajua kuisoma.
And this is French. I give it to Brother Jack and tell him read it.
Amen. Inabakia hata kama inabakia fumbo haitajulikana.
I cannot read it.
Amen. Hakijulikani. Juu hakuna wa kukisoma, hakuna mwanajua kisa atakifanya.
It is not clear because there is no one to read.
Ndio namuna dunia inaendelea kubakia hivyo na maneno ya Mungu.
That is how the earth continues to stay word of God.
Ufunuo wa hii maneno, angalia Isaiah pale tulisoma frère. Anafikia kusema piga muhuri maneno haya. J'aime ça. Mimi napenda ile maneno frère. Isaiah chapitre 8. Pale tulikuwa tunasoma fika verset 16 tu.
Isaiah 8,
8 verset 16.
Ndio.
16 nasema hivi.
Enveloppe cet oracle.
Na mulisema hapana, lakini
Hapana.
then said no.
Isaiah chapitre 8 verset 16.
ndiyo. Na mulisema hapana, lakini tulia
Isaiah 8, verse 17.
na kutumaini.
Haujafika frère. Haujafika. Isaya 8
Oh.
mstari wa 16.
Oh, Isaiah 8, verse
Sawa sawa, 8:16.
Funga maneno haya.
16. Bind up the testimony.
Amen. Uifunge. Kisha piga muhuri. Seal it. Amen.
Ndio.
It is sealed. Kisha wakati wanaifunga hivyo frere, sema
And once it's sealed,
nani ataiona tena?
who shall see it again?
Hakuna hata umoja.
No one.
Amen.
Amen.
Juu ya nini frere?
Why is that, brother?
Kwabo ibakie hivyo kitabu kenye kufungwa.
So that to them it shall stay a book that is closed, a book that is sealed, that they shall not know how to read.
Kwabo ibakie kitabu kenye kutiwa muhuri, kenye hawatajua kusoma. Seal it.
Weka muhuri.
Amen.
Amen.
Inabakia vile frere. Oh, j'aime ça.
And it stays like that.
Mwakati hiyo vile vile muangalie frere, lisez les Écritures, mtaona kipindi ya Daniel, un prophète de Dieu mwenye alipata mavisitation ya Mungu.
In that time, you shall see in the times of Daniel,
Kile kyote mnajua Daniel alikuwa kwa Babiloni, alifanya maajabu ya hivi, aliingia msipango ya simba, balikuwa kama kutano kadogo frere, kama tuine.
all things that you know that Daniel did, he went into eagle's den. It was a small gathering of four people, Shadrach, Meshach, and Abednego, four people that stayed with the word of God by themselves.
Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel le prédicateur. Batu ine frere. Bele balibakia maneno ya Mungu bo wenyewe. Lakini anakuwa mzee sana.
And he was an old man and was crying.
Anaanza kulia. Mu maombi yake kwa anapenda kuangalia ukombozi wa watoto ya Israeli itakuwa je, watoke kwa Babiloni barudie kwao.
In his prayers, how that time they will leave and go back to their
Alikuwa anasoma kitabu cha Yeremia, Jeremia chapitre 25, ndio maandiko alikuwa anasoma.
Jeremiah.
Kuangalia muda yenye Mungu alitayarishaka watafanya kule miaka 70. Mu maombi yake kwa analia.
In his prayers, he was crying.
Oh frère, un homme ndio anamuita vile Daniel, ule mwanamke kumtembelea mchumula mpango ya simba, akatoka kwake tena frère, mwile saa ya magharibi, saa ya kutolea sadaka ya magharibi, revelation ya maneno ya Mungu inakuya sasa.
Daniel visited in the evening time. Revelation came,
Amen.
Amen.
the word of God.
Ni wakati gani hii maneno ilipaswa kufunguliwa?
Time,
Dans le temps du soir.
the time the word was supposed to be
Wakati ya magharibi.
Amen.
opened.
Amina.
Wakati ya magharibi ndio saa yenye tulikuwa nachunga mihuri ya kitabu ifunguliwe.
The evening time was a time that was waited for.
Amen.
Amen. Ile saa ya magharibi Daniel anaanza kuomba, mtu akajitokeza mbele yake.
That evening time, Daniel was praying. Someone appeared in front of him, Gabriel, coming from heaven,
Gabriel anatokea kumbingu frere, anakuya kumwambia maneno, na kisha kufika anamwambia kumwisho, sema seal it,
coming to tell him something. Na akamwambia, funga hiyo,
funga hiyo muhuri, maana ni mambo ya kule
because it was words from
kule kumwisho, haina kwa ajili yako, mambo ya kule kule kumwisho.
end, because of you.
Oh frere, mara ngapi tuko kwenye kubarikiwa?
Things of the end.
Amen.
Amen.
Frere Luka nilikuwa siyamuona. Mungu akubariki ndugu yangu.
I did not see Brother Ruka, may God bless him.
Daniel kwa wakati yake akakamata naye muhuri kwa maneno yenyewe, inabakia vile.
Daniel, in his time, bind it up and sealed it.
Esai akaangalia Mungu anamwambia seal it, na yeye akakamata na yeye anaiacha.
Na Mungu akamwambia funga hiyo muhuri. And he sealed it and left.
Kisha banakuwa na kitabu kiko anatembea na oh, hii kitabu ya Isaya, oh hivi na hivi, na yeye Bwana anakuja na kile kile kitabu cha Isaya.
Then they have books. This is the book of Isaiah. And God himself coming with the book of Isaiah and says the
Roho ya Bwana ni juu yangu, maana amenipaka mafuta niwatangazie injili wafungwa wapate kufunguliwa, na anakifunga na yeye vile.
Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me
Bengine wanahangaika tu mpaka pale mwenyewe alisema tena akawaambia, aujourd'hui cette écriture est accomplie. Amen. Ndio wanaangalia sasa, je,
Andiko hii imetimia.
until he said this word have been fulfilled.
si Mesaya atakuwa kuitimiza? Tangu hiyo wakati ndugu alishakufa na kufa mzee wetu Simeoni aliwaambia Mesaya wa Bwana alishaonekana katikati yenu.
That time, Simeon was there told us that the Messiah was shown among us.
Mbona wakuwa wanaona hiyo? Ilikuwa ingali kitu inafungwa kwa macho yao.
Ndio.
It was still closed.
Alama yenyewe haionekane kubatu.
Amen.
Amen. Yesu Kristo alikuwa alama ku Israeli, lakini yenye batu hawakuona.
That is not shown, that is not fulfilled. Jesus Christ was a sign to Israel, but they did not see.
Na leo hii frere, wakati yote Mungu anakuwa anatuma nabii kubatu, anakuwaka ni alama.
And also today, when God sends a prophet to people, it's a sign to people.
Lakini alama yenyewe je, bangapi banaiona?
But that sign, how many people are seeing it?
Amen.
Amen.
Hatuseme kuona mpaka uone mwili ya nabii, lakini je, ujumbe wenyewe umeshauona?
We're not saying see and see the word.
Ndio yenye tuko tunahubiria frere.
Have you seen it? That is what we are preaching.
Bo mimi nakusanyikaka Mimi nakuwaka wa hivi, unafanyaka bien.
Oh, I go to church, I'm like this, you're doing good.
Je, alama ya leo umeshaiona?
But have you seen the signs?
Amen.
Amen.
Inapita hivi.
It is.
Lakini muangalie, simuulize maandiko.
Ask the word.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa asubuhi, nilikuwa nawaambia kwa kila ulizo ya kibibilia nabii wetu anatuambia kwamba kuna vile vile jibu ya kibibilia.
I was talking to my friend in the morning. For every question of the Bible, there is also an answer of the Bible.
Situulize maandiko friend.
Let's ask the Bible.
Imeandikwa kusema kwamba itakuwa wakati mihuri itafunguliwa.
It is written that there was time that
Nilipata privilege siku moja, nilikuwa na mzee wangu mwa tuko naye Texas.
this seals shall be opened.
Yeye alikuwa padiri, akaacha upadiri, akabeba bibi yake akaoa, anakuwa na baba na watoto. Tulikuwa naye Houston, tuko na hivi ngaliki iko. Nikamwambia mzee, sasa kule mnaendaga kule kujifundisha kule.
I told
Nikafungula kitabu kia Ufunuo.
I opened the book of Revelation and was reading.
Tukaanza kusoma mihuri. Akafungua muhuri wa kwanza. Nenda mzee, bana mtafsiriaka nini hii mambo? Akasema, petit, wala kile kitabu tukigusa kitaka kukigusa.
I said, what are these who translated? And he
Balifanya miaka 7.
They did 7 years
Amen.
Ndio.
Juu ya hiki kitabu tu.
just because of this.
Lakini hata mfanye miaka 50 itabaki kuwa yenye kufungwa kwa ajili yao.
But even if you do 50 years, it shall be still blinded you.
Ni kama kitabu kenye kinafungwa na mihuri, tunamupa mtu mwenye kujua kusoma kusema soma, utufasirie vinaandikwa nini.
Because it's a book that is sealed, and we give it to someone who can read and say, read it, and tell us what it means.
Kisha anasema sitajua maana kinafungwa.
And he says, I cannot read it because it is closed.
Kitaendelea kufungwa kwao mpaka wakati waone alama na kuona kile kenye Mungu anafanya kwa wakati yetu.
And it shall remain closed with them until they see the signs and what God is doing in our time.
Seal it. Amen.
Amen.
Isaya akakiweka vile frere.
Isaiah put it
Oh frere. Mkipindi yake mwangalie tulisoma leso yetu ilipita hapa frere.
in his time. Look what we read in the lesson that just passed.
Moizi akamwambia Mungu, kama mie mwenye niko mtumishi wako napata neema mbele yako, kitanifanya mimi tofauti na wale wengine ni nini?
Moses told God, I have got mercy
Si ni wewe kujifunua kwangu?
in front of you. What would be the
Amen.
Ndio.
difference?
Ni wakati Mungu anajirévéler kwake, yeye anabeba ile revelation kwa watoto ya Mungu, inamfanya yeye kuwa tofauti na wale wengine wote.
Makes him be
De la même manière mwiki kizazi frère, Mungu alifanya tofauti ya watoto yake na wale wengine bote, ni wakati alikuja kujirévéler kwetu.
God did a difference between his children and others when he revealed himself to us.
Basi tu frère, tofauti yako na wale wengine wote ni nini?
Amen.
Banaendaka kusanyika na wewe unaendaka kusanyika.
What is the difference between you and them?
Pengine wewe na programu hata ya kuwazidi ya kutuzidi sisi.
They all go to church, we go to church.
Beko na programu ya makwaya leo, oh programu ya bamama leo, oh programu kama ya je leo, programu ya Asafa leo ndio programu ya youth, kesho ndio programu kama ya banani.
They have programs of choirs, programs of mothers, and today's the program of youth, and tomorrow is,
Frère, thousands of programs. Lakini maneno ingaliki tu sealed kwao, hawezi kuipata.
but the words are still sealed.
Amen. Why?
Cannot get it. Kwa nini?
Oh frère, Mungu alitayarisha wakati, alipenda kuachanisha, kuleta tofauti kati ya wenye kumwabudu vya kweli na wale wengine waabudu fake.
God prepared the time to separate, bring difference to those who believe in him with the truth and
Amen.
Tofauti itakuwa hapo frère.
those who believe in false.
Wakati wote beba Biblia unaangalia unasoma, baba anaangalia hapo anasema habisikiliki,
When you take the Bible and you read it, they take the Bible and say it's not understandable.
biko fumbo kwa ajili yao.
It's
Maana maneno ya Mungu ilisema itaendelea kuwa hivyo. Ni kama kitabu ni kama kitabu kenye wanapatia mtu mwenye ajue kusoma, soma.
because it's like a book that we give someone who cannot read and tell him to read.
Nasema sijui.
And he says, I don't know.
Lakini mkumbuke kwamba kila kitabu mko information.
But remember, every book has information.
Sasa kama wao ukikusoma, mnaona wengine wanasema maana ile information wewe hautaipata.
If you do not read it, that means you get the information.
Amen. Ifo uisome.
So it's a must to read.
Ifo uisikie ndio upate maana yake sasa.
It's a must to listen, to hear it, so you can get the meaning.
Amen. Daniel kwa wakati yake frère.
Daniel,
Msikie ile Mungu anamwambia Daniel asonta. Seal it.
weka muhuri.
Daniel chapitre 8.
Daniel chapter 8,
Verset 26.
verse 26.
Na maono ya nyakati za magharibi na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe Funika maono haya, maana ni ya wakati utakaokuja nyuma.
Ni kweli. Kule ni wakati wewe Daniele, kwa wakati yako funika hayo.
In your time, cover it.
Hii mambo ni ya kule Laodicea, ndio kunachunga hiyo mambo.
The
Quelle fierté, frère. Bazee yetu wa ndugu, ukishuka mstari wa chini Daniel anasema nilikalaka nabakia niko troublé juu ya ile mambo.
When you read the Bible, it says, I sat and I was because of
Amen.
Amen.
Soma, frère.
Na maono ya nyakati za magharibi na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe funika maono haya, maana ni ya wakati utakaokuja nyuma ya siku nyingi.
Makumi mbili na ile ya mwisho pale sasa 27.
27. Nami Danieli nikazimia, nikakuwa na ugonjwa
Ndio. Daniel akabakia je? Oh frère. Alikuwa mwenye kuzimia, anagonjwa na kugonjwa.
siku chache.
Amen.
Halafu nikaondoka na kufanya kazi ya mfalme, nami nikashangaa kwa maono.
Mungu abarikiwe sana ndugu.
Lakini hakuna ambaye aliyefahamu.
Mungu asifiwe.
Amen.
Danieli alibakia hivyo, anagonjwa na kugonjwa hapo, iko na shangaa juu ya maono vyenye wewe uko unaona leo hivi, pengine unaanza na kucheza navyo.
Daniel remained like that, and he got sick and was shocked because of
Daniel alipoviona kwa mbali akasema ingelikuwa hata kwetu kumbe.
when Daniel saw these things and said, he what he said, and he became regret.
Akabakia iko na regret, souci mingi sana. Daniel chapitre 12, le même mot, frère, iko narudia kwa hiyo Daniel. Verset 4,
Daniel 18,
12, 4.
4 tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu. Lakini wewe e Danieli, funga maneno haya
We Daniel, funga hiyo mambo.
na tia kitabu muhuri hata wakati wa mwisho, na wengi watakimbia huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Amen.
Amina.
Amen. Kwa wakati ya mwisho njo kwenye kitakafunguliwa, na alafu sasa batu ba mingi batakapata hiyo connaissance.
when it's going to be open and a lot of will get
Si njo leo uko naona leo frère, si njo leo tuko nayo dada, haikukuwa kubatu yote frère.
Ndio.
it was
Leo tunakuwa un grand nombre. À son époque Daniel alibakia yeye peke na hiyo ujuzi tu.
Daniel remained only one,
Anasema niliikalaka tu vile, wala hakuna mtu mwalijuaka mambo ile nyewe, kila mtu anajua leo.
saying that he sat and nobody knew. But now everyone knows.
Daniel alikuwa tu yeye peke, hakumwambia hata na Shadraki, hakumwambia hata na Meshaki, akabakia nayo yeye peke.
Only Daniel knew. And he did not tell Shadrach and Meshach. He had it to himself.
Amen.
Amen.
Hapa ndio nawaambia kule kumwisho kule ndio watakuwaka ba mingi watapata ile mambo.
And they tell him at the end times, a lot of people will get these things.
Amen.
Amen.
Lakini akabakia kuwa naugua ndani yake, ekuwa naugua ndani yake.
But he remained sad.
Bali kufa bote frère, maandiko yanasema tous les saints, bale watakatifu wote ya zamani bale balikuwa banaangalia hii mambo ya neema, banaangalia mambo ya wokovu kwa mbali,
All the anointed ones were seeing these things.
banaangalia, banabakia biko banaugua kwenye mioyo yao frère. Lakini Mungu mwenye kujua mambo ndio akafika anasema nitawatuliza je?
And said,
Isaiah chapitre 35 ndio anawaambia sasa hivi bale wenye kuugua juu ya kupenda kujua ukweli, juu ndani ya neema ndio kulikuwa namna ya mtu kufikia kuwa mtakatifu.
but God healed Isaiah in mercy. That's when there was a way for someone to be anointed.
Balipigana vita frère, banapenda kufikia mtakatifu. Mwangalie un homme de David.
Look at David.
Maandiko nasema Mungu alikuwa anamshuhudia kama mtu kulingana na roho yangu.
The word said, God himself seeing it, a man
Mimi Daudi moya moya, yeye anaenda kwa bibi ya watu. Wakati Mungu anakuja kumpimia, Psalm 50, 51, 52, mnaweza kusoma hiyo mambo yote mtasikia hapo bien.
according to my heart.
Ndio anaanza kulia mbele ya Mungu. Daniel alikuwa anahangaika.
Daniel was crying and saying,
Sasa we Mungu, we Mungu, si unajua jinsi ulinifanya kwa mwanadamu?
you know how you made me to be a human.
Ni mavumbi, ni faiblesse, ni poussière. Lakini ndani ya hii dust unapenda mtoke kitu kikamilifu.
It's cold, but inside this you want something that is perfect.
Kitatoka wapi? Lakini akaangalia kule mbele, anaona sema kundi mnene banapata ukamilifu kule mbele.
Where should it come from?
Daniel akaanza
Ndio.
And he sees this and said, and he cried.
kuugua kama vile Daudi na yeye wakati yake alikuwa anaona vile vitu, anaanza kuugua ndani yake, nitafikia je na mimi nifikie mwile utakatifu frère?
And himself was saying, how could I get there?
Mungu akaona susia watoto yake wote walipenda kuachana na dhambi, ndio akatuma hasa Isaya tena anamwambia uende kwao frère, Bale wenye kuwa na mioyo yenye kuhangaika juu ya kutafuta ukweli, juu ya kutafuta utakaso, juu ya kutafuta amani ya Mungu, asema ubaambie prenez courage.
And God said, you sing. And he What Isaiah told to those who are looking for peace of the Lord, tell them,
Esaïe chapitre 35. Dites à ceux qui ont le cœur brisé.
Ambia wanayochoka mioyo,
Bale wenye kuwa na mioyo inachoka, bale mioyo yao inaanguka, besha hangaika frère, batakatifu walikuwa wanahangaika. Tutafikia wapi utakatifu wenyewe?
where shall the ones, where shall we
Njoo benye wende kubambia, usiende kubakatolika. Samahani frère, pengine tabakwaza. Usiende kule jubo abahangaikie vile vitu.
go to Catholic? Don't go there because they don't care about those things.
Amen. Usiende kule frère, bo biko na hierarchie yabo.
Don't go there.
Kile kenye banasema kwa pape ndio kile wanafataka. Vile vya mambo yenu yasema tutakuwa muhimu na hivi.
Because the Pope says that's what they follow.
Abana yako usiendeko.
Don't go there.
Uende kubale wenye kuna mioyo yenye kuhangaika juu ya ukweli ya maneno ya Mungu.
Go to those who have searching because of the word of God.
Usiende kubapente ababijue.
Don't go to Pentecost because there are children of God there who are suffering.
Kuko watoto ya Mungu mule beko wanahangaika juu ya ile kweli, batafikia je utakatifu ya Mungu?
How they should get holiness?
Uende waambie sasa hivi, prenez courage.
And how they should get the word, what of
muwe na juhudi.
Esaïe chapitre 35.
Isaiah
Musife moyo. Amen.
Isaiah 35,
Voici la vengeance vient.
Angalia,
Chapitre 35 verset 4. Dites à ceux qui ont le cœur brisé,
35 verse 4.
ambia wenye kuhangaika mioyo,
prenez courage, ne
muwe nguvu,
Take courage.
craignez point.
msiogope.
Don't be afraid.
Voici votre Dieu.
Angalia Mungu wenyu.
Hiyo maneno narudilia tena frère. La vengeance viendra.
The Lord
Hukumu ya Mungu itakuja.
La rétribution de Dieu. Malipo ya Mungu. Dieu, il viendra lui-même. Amen.
Mungu atakuja yeye mwenyewe na
Et il vous sauvera.
shall come
atawaokoa
Alléluia.
and save you all.
ninyi.
Maandiko hii frère. Il viendra lui-même.
The word of God.
Atakuja yeye mwenyewe
He shall come alone.
Et il vous sauvera.
na atawaokoa ninyi.
Il sera votre sanctuaire. Ndio sisi tulisoma kule kumwanzo.
Atakuwa mtakatifu, atakuwa mtakatifu.
Yeye ndio atakuwa pahali petu patakatifu pa kusalikia wanaume na
He shall
Amen.
wanawake wenye kukombolewa.
the anointed place to pray together.
Lui-même il viendra et il vous sauvera.
Yeye mwenyewe atakuja na atakuwaokoa ninyi.
Shall come and save
Hata kama mnahangaika je, hamutaweza kujiokoa mwe wenyewe.
Amen.
Prenez courage.
Muwe na nguvu.
courage.
Msivunjike mioyo.
Amen.
Il viendra lui-même et il vous sauvera.
Atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
Amen. Frère, ile maneno ilipowafikia watakatifu ikatuliza mioyo yao. Bakaanza kuchungilia Mesia wao akuye, njoo akuye kuwakomboa.
And it was waiting for the Messiah,
Ele voici anakuya, lakini hakuna mwanamuona tena.
and he came. No one saw him.
Anapita inaperçu, hakuna mwanamuona tena.
He passed and no one see him.
Alama.
It was a sign.
Kila mara Mungu akisimamisha nabii frère, nabii akuyake juu ya kuya kufanya maajabu.
Every time God raised the does not come to do wonders.
Inakuwa hapa sasa, asema oh, balituibia, balitubomolea mlango, balituibia nyumba yetu. Nabii utuambie walikuwa kutuibia nyumbani nani?
Stole something from our house.
Ha.
Prophet tell us who stole.
Hapa kuna nabii. Asema nabii pia mtuambie nani walibomola nyumba yetu.
That the prophet shall tell you who stole from your house.
Nabii Mungu akimtuma
When God sends a prophet, comes as a sign.
anakuya yeye kuwa alama kwa watu. Alifika akamwambia Isaya,
He told Isaiah, remove your clothes and your shoes.
tosha manguo yako na vilato tosha. Frère, Isaya alikuwa mtu mwenye kuwa na bibi. Maandiko yanashuhudia.
Isaiah was a person who had a wife.
Niliulizaka siku moja bibi yangu yeye neno hivi. Njoo Mungu anasema tu hivi, asema Bwana, tosha manguo.
Maybe the word confirms.
Wewe utasikia je mimi mwingine? Utajisikia je? Asema njoo bwana yako anatembea mtu.
If God says
Na asema ni mtumishi wa Mungu.
to remove your clothes, how would you interpret it?
Frère, mwewe mtainterprete kile kitu je? Mwe hapa tu amiulize frère. Asema ni nini? Sema njoo yule frère anatembea kule, asema hivi Bwana anasema.
God is here, he's walking and saying, thus says the Lord.
Ha? Nani angekubali ile maneno ya Isaya?
Who would have accepted the names, the words of Isaiah?
Simiambie mtoshe manguo frère. Ilikuwa alama mwele kipindi.
It was a sign at that time.
Kisha hapo Mungu akasema, maana hivi jinsi mnaona mtumishi wangu anaenda, njoo nyie wote mtabebewa hivyo utupu, bababa na bamama, bakwe na baba bakwe yabo, mtapelekwa hivyo utupu.
Because of this, that you see my servants going, that's how you all shall be taken. Men and women,
Na ilitimia hivyo hivyo frère. Wewe unaanza kuvula saa yako manguo leo ya kazi gani?
and you Today for what?
Amen. Ya kazi gani? Ule mwingine akaniambia, sasa mbona Mungu alimwambiaka Hosea uende kwa huyo ndumba, uende ulale na yeye.
And
Nikamwambia sema ikakuwa alama hivyo hivyo na tafsiri iko pale chini.
Yes.
Sasa wewe hapo unaweza kwenda leo kulala kwa ndumba juu ya swali hili. Ya kazi gani? Mungu alikuwa anaonyesha jinsi gani Israeli ilikuwa kuwa mchafu, wakaenda kujiunga na ndumba, akaruhusu mtumishi wake aende aunge na pamoja na kitu cha mchafu. Kuonyesha jinsi Israeli ilikuwa kuwa ndani ya uchafu pamoja na vingine vya taifa yote. Amen.
Ndio.
Sasa wewe yako sasa leo unamaanisha nini? Msharati mtupu tu. Amen.
Amen.
Nabii ni alama yenye iko nakuya kubatu.
Is a sign that is coming to people.
Amen. Na wakati nabii anakuya, frère, anakuya na hivi asema Bwana.
And once a prophet comes, he comes with, thus says the Lord.
Hivi asema Bwana kukinywa yake.
Thus says the Lord on his mouth.
Na hiyo maneno iko inatimia.
And those words are being fulfilled.
Juu maneno ya Mungu inasema Isaiah chapitre 44 verset 25 inasema niko natimiza maneno ya mtumishi wangu ule niliyemtuma.
Isaiah 33:44 says that I'm
Amen.
Hapana, hapa biko nakurupuka, wanakurupuka tu leo.
fulfilling the words who I have sent.
Na nabii anazaliwa iko nabii. Sasa cha kusangaza, hakupataka hata ndoto tangu alianzaka mtoto yake.
A prophet is born as a prophet. He had never had a dream or a vision until he was
Ti mpaka anaeneza miaka kama ni 30. Alienda tu ku Nigeria kurudia anakuwa nabii.
30,
Nabii anazalikaka nabii.
33, and then he went to Nigeria. He comes and he's a prophet.
Tangu mtoto utaona maalama ya unabii ndani yake.
A prophet prophets since being a child, he is a prophet.
Amen. Oh, nilienda kukutana tu na mzee kule akanipaka mafuta na pale pale nakuwa nabii. Hauna nabii wa Mungu.
I went to see a pastor and he anointed me.
Nakwambia kweli, hauna nabii wa Mungu. Anazaliwa kuwa nabii.
Prophet. He's
Amen.
Amen.
born a prophet.
Anasema nitatimiza maneno ya mtumishi wangu ule niliyemtuma.
I shall fulfill my words my servants whom I have sent.
Na bila venye alitangulia kusema, ce qu'il a prédit, mie Mungu nitabiaccomplir.
Me God, I shall accomplish it.
Juu maneno yake haina yake, ni maneno yangu mimi Mungu nilikuwa nasema.
Because his words are not his, it's mine that I'm saying.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Ni maneno ya Mungu, frère. Isaiah 44, Isaiah 50. Tusome, frère. Hata wakati inapita. Muandike tu. Isaiah 44 unaweza kusoma à partir ya verset 25 26.
Isaiah 45,
Isaiah 50 verset 10. Nabii wa Mungu, frère, iko anakuya ni mtu mwenye alijulikana na Mungu hivyo.
a God's prophet is coming known by God, and on his mouth is God's word that is called.
Na kumidomo yake kuko tu neno ya Mungu ndio inafungwa. Akisema kitu kinaambatana maneno ya Mungu.
When he says something,
Na huyo mtu hivyo ndio nabii anasema wakati akiomba Mungu yuko anatimia.
is what the word of God.
Kama mkikuwa mhiyo namuna, Jeremia na ile profeta kwa anasema kama mkikuwa hivyo rattaché attaché à ma parole, pale mkiomba na mimi natimiza.
When a person prays, it's God's word happening.
Jeremie 15. Tunaweza kusoma tena andiko moja na tukimbie yeye.
Jeremiah 15,
Verset 19.
verse 19.
C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel.
Hivi asema Bwana,
Si tu te rattaches à moi,
ukajifunga kwangu, nitakujibu
je te répondrai et tu te tiendras devant moi.
na utakuwa mbele yangu na utakuwa karibu na mimi.
Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil,
Ukijitenga na vio vizuri,
ukitenga vizuri na vibaya, kuviachanisha. Amen. Tu seras alors comme ma bouche. Utakuwa kama kinywa changu.
Amen.
Amen. Wakati ule achana na bubaya, hapo ndio utakuwa sasa kama vile kinywa cha Mungu. Maana yake wewe ukisema ni Mungu anasema.
Amen.
Amen. Ukiomba Mungu anajibia. Amen.
Amen.
Lakini msikie maneno kutuendelea kufurahi. Napenda tumalizie pale, frère. Sio sasa asema ufunge muhuri, piga muhuri hiyo mambo.
Seal it,
Ibakie hivyo siri.
and it shall stay a secret.
Amen.
Amen.
Na Biblia anasema hivi neno.
The prophet is saying,
Itakuwa wakati gani mambo itafunguliwa, frère?
at what time will this open?
Revelation chapitre 1.
Revelation
Muangalie hiyo mambo, frère.
1.
Vyote viko ndani ya mule mule Biblia. Ndio mote vyote viko.
Wakati nabii alikuja na ufunuo wa mihuri, frère, hakuitosha nafasi nyingine, vilikuwa humu ndani ya Biblia, lakini ilikuwa tu yenye kufichwa. Revelation chapitre 1.
Revelation chapter 1,
Ufunuo wa kwanza.
Yeah. Kwanza verset 1, frère.
verse 1.
Révélation de Jésus-Christ que Dieu lui a donné pour montrer à ses serviteurs les choses qui doivent arriver bientôt et qu'il a fait connaître par l'envoi de son ange à son serviteur Jean, lequel atteste la parole de Dieu et le témoignage de Jésus-Christ, tout ce qu'il a vu.
Verse 1, chapter 1.
Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui y sont écrites, car le temps est proche.
Amen.
Soma ndugu.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumishi wake maneno yaliyopaswa kuwa upesi.
Amen.
Naye akatuma kwa malaika yake kuonyesha mtumishi wake Yohane aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, maneno yote aliyoyaona.
Amen.
Heri anayesoma nao wanayosikia maneno ya unabii huu na kushika maneno yaliyoandikwa ndani yake, kwa maana wakati ni karibu.
Heri mwenye kusoma na mwenye kusikia
Amina.
Amen. Ni wakati gani hii ufunuo iko inapewa, frère?
What time was this revelation given?
Hii revelation inakuya, frère, c'est quand le temps est proche.
The
Ile saa yenye wakati inakuwa karibu, ndio saa yenye Mungu anakia kufunua sasa hii maneno yake, frère.
When the time is near, that's when God revealed his words.
Ilibakia miaka na miaka na miaka kule kunafungwa mihuri, lakini saa yenye inakuwa karibu, ndio Mungu anasema ifunuliwe.
It was years and years before the books were sealed. But when the time was near, let it be open.
Nabii anasema hivi, frère, oh, maandiko iko nasikika bien. Livre de symbole Apocalypse, paragraphe 51.
Kitabu cha siri.
Oh là là, nous pourrions rester là-bas pendant une semaine.
Olala, tungelipashwa bakia pale muda wa wiki mzima.
C'est une révélation.
We have stayed there for a week.
Iko ufunuo,
C'est une révélation.
It was revelation.
ni ufunuo.
Ce livre est pour les serviteurs de Dieu des derniers temps.
Revelation.
Hii kitabu ni cha watumishi wa Mungu wa wakati wa
Was
Wa kumwisho.
mwisho.
the
Bale watoto ya Mungu ataita kule kumwisho. Ndio wenye kitabu cha Ufunuo.
Ah.
Amen.
C'est pourquoi bale bote abakiso. Nilifanya miaka hautasikia siku moja nasoma injili toke mufunuo. Hainamo. Kila mwaka nilikuwa napokeaka daftari siku kwa siku.
Every year I was receiving books, and there was programs.
Kuna kuweka programu hiyo ya katecheze hiyo ya kila siku mahubiri. Hakuta kuwaka mahubiri atatoshaka muufunuo, hainako.
There was no teachings from Revelation.
Watapenda tu kutafsiria jua, mwezi, nyota ni Maria, vya bongo.
There was
Amen. Bakipima kugusa hapo frère, banatoka na moshi vya bongo. Moto inawakia. Ce livre est pour les serviteurs de Dieu des derniers temps.
Kitabu ni ya watumishi wa Mungu wa wakati wa mwisho,
Amen.
the book of the servants of the end time,
Quand les des derniers temps, quand le temps est proche, wakati ile saa inakuwa ya karibu hiyo,
kwa sababu wakati ni karibu. Ndiyo.
because the time is near.
Amen.
kitabu sasa kinafunuliwa.
Amen.
Bale watumishi ya Mungu, batoto ya Mungu, ba hiyo wakati ya mwisho ni kwa ajili yao hiki kitabu.
Book is now being opened. Those servants of God, of God, end time
Amen.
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 Quand le temps est proche,
Kwani wakati iko karibu,
quand ce livre sera révélé,
wakati ile kitabu kitakapofunuliwa,
the book shall be opened.
maintenant, plus loin dans ce livre, nous découvrons que ndani kidogo mwiki kitabu tunagundua kwamba le livre était clos.
sasa kitabu kilikuwa nafungwa,
Amen. Fermé
This book
kufungwa
et scellé
was closed.
na kutiwa muhuri
jusqu'à la fin des temps.
Sealed until the end time.
mpaka kwa wakati wa mwisho.
Amen.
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 À travers des âges, ils ont des âges, bizazi, ils ont essayé de l'ouvrir.
Kupitia malaika na kupitia vizazi
Ils ont essayé.
walijaribu kufungua.
Amen. Rappelez-vous, la Bible qui fut prise dans la main de Dieu, Revelation chapitre 5.
Mkumbuke Biblia iliyoshikwa na mkono wa
Hiyo
Remember the Bible that
Mungu.
kitabu kilikuwa mkono ya Mungu, ilikuwa yenye kufungwa na mihuri saba.
was,
Amen.
it was sealed with,
Sealed by seven seals. Amen. C'était scellé.
Ilikuwa nafungwa na muhuri.
Amen.
It was sealed.
Scellé de sept sceaux
Umefungwa na mihuri saba
sur le dos.
By seven seals.
kwenye mgongo yake,
Et personne dans les cieux,
na ikakwenda mbingu.
personne dans les cieux, ni sur la terre, ne fut digne de prendre le livre,
Hakuna mtu mbingu wala duniani
On earth
hangelikuwa kukamata ile kitabu,
that was supposed to
d'en ouvrir les sceaux, ou même de le regarder.
kufungua muhuri, hata kuona.
to open the seal or see it.
Et l'agneau vint, na mwana kondoo alikuja, et l'ouvert.
Na mwana kondoo anakuja anafungua.
And the Lamb comes and opens
Amen.
Amen.
it.
Ni ile wakati sasa mwana kondoo anakuya ye moya kuya kutufunulia kitabu kenyewe.
Amen.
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 Wakati mwana kondoo anakuya ni Biblia frère.
When the Lamb comes,
Haina profeta alikuwa kufungua mihuri.
it's not the prophet who came to open the seal.
Mwenye kuvunja mihuri ni mwana kondoo wa Mungu yeye peke.
Amen.
Amen.
Kisha anakamata tu anampatia sasa mtumishi wake tafsiri yake.
Amen.
Ndio maandiko nasema frère. Na ndio kile najibu na tafsiri ya frère. Mwenye kufungua mihuri c'est l'agneau lui-même.
The one to open the
Amen.
Na kisha anampatia mhubiri kwenda waambie maana yake nini.
seals, and that is God Himself, and gives to his servants
Kama anafungula hii muhuri, anawapatia sema maana yake wapatie.
and interpret them the word.
Frère, wakati iko nafanya vile kwa Jean ilikuwa un ange.
To John,
Malaika.
Ndio kitu tulisoma tena jana frère, nitakisoma hapo tumalizie pale.
there
Un ange frère alitoka kumbingu
Malaika.
to John, there was an angel that came from heaven and came to meet
anakuya kukutana pamoja na Jean.
Amen.
John.
Amen. Tulisoma frère.
We read,
Wakati Daniel alikuwa na yeye anaomba, un ange
when Daniel was
Malaika.
anakuya kuungana pamoja na yeye.
praying, an angel came.
Amen.
Viumbe vya kumbingu vinakuyaka kuwa associé na vya hapa kudunia vya kufanya kazi ya Mungu.
In heaven comes to be associated
Amen.
Nilisoma jana na nitasoma tena leo na nitaongezea kingine kama tutamalizia pale.
I read this yesterday and I'll read it and add a little.
75, 78, paragraphe 78. Na nitasoma paragraphe 103, tutaishia pale.
Paragraph 68,
78.
78.
Nabii anasema hivi. Oh là là, nous pouvons entrer maintenant.
Tunapaswa kuingia sasa.
Regardez.
Enter now.
Angalieni.
Look,
Quand est-ce que le temps est proche?
Wakati muda itakuwa karibu, wakati gani muda itakuwa karibu?
when the time is
Muda itakuwa karibu wakati gani frère?
near,
Ndio tunasema wakati quand le temps est proche. Ni wakati gani hiyo frère tuko naongelea hapo frère? Quand la révélation de Jésus-Christ a été donnée au corps de Christ.
Wakati ufunuo wa Yesu Kristo ulipewa mwili wa Kristo.
Unapewa mwili wa Kristo, hapo sasa mjue wakati unakaribia.
Amen.
Amen.
Amen. Wakati kama sisi tunasema wakati nakaribia, hatusema juu dunia inasema wakati nakaribia frère.
in the time
Tunasema kulingana na maneno ya Mungu paske ufunuo ya maneno ya Mungu ilishapewa kumwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Alors le temps est proche.
Ndio.
Wakati inakuwa karibu.
Amen.
Amen.
Quand la révélation de Jésus-Christ a été donnée au corps de Christ,
Wakati ufunuo wa Yesu Kristo ulipewa mwili wa Kristo,
alors le temps est proche.
hapo wakati inakaribia.
Et Christ a été révélé.
Na Kristo alifunuliwa,
Non pas mort,
and revealed,
hakukufa, si kama mufu, lakini anayeishi
si kama mufu, mais vivant. Vivant dans son église,
ndani ya kanisa yake.
faisant les mêmes choses qu'il faisait.
Amen.
Atafanya vile vile.
Akiendelea kufanya ile mambo moya moya alikuwa anafanya
what
Amen.
dans son église maintenant.
Ndani ya kanisa lake sasa.
Amen. Si tulipata malako frère, il est écrit, quand je reviendrai, le monde ne me verra pas.
Amen. Imeandikwa kama wakati atakapokuya dunia haitamuona, lakini nyie mtamuona.
It is written that
Sinaandikwa hivyo frère.
see him,
Amen.
Amen.
you guys shall see him.
Le même ministère.
Ile ile huduma,
Amen. Le même évangile.
ile ile injili, ile ile alama.
Le même signe. Christ ressuscité.
Yesu, Kristo anafufuka.
Huyo Kristo mwaliyefufuka huyo akidhihirishwa ndani ya watoto yake wanaume na wanawake.
Amen.
Quand vous voyez cela, alors le temps est proche.
Wakati unapoona hiyo, hapo wakati ni karibu.
Lorsqu'il est révélé par son ange dans l'église, anafunuliwa kupitia malaika wake mkanisa yake.
Wakati alipofunuliwa na malaika ndani ya kanisa.
Hapo sasa mjue kwamba muda unakaribia.
When he was revealed by his angel, that's when you shall know the time is
Amen.
Tunaamini ufunuo Bwana alitupatishia.
near.
Ndio tofauti tuko nayo frère.
Amen.
It was
Amen.
Jésus Christ huyo le fils de l'homme
Wa Adamu alifunuliwa ndani ya kanisa yake,
Ndani ya kanisa yake.
Lord Jesus Christ, in the of Adam,
Dans son ange alikuwa révélé. Ni amina.
ndani ya malaika wake alifunuliwa.
Lakini Yesu Kristo hayakuya.
But amen.
Le fils de l'homme, maneno ya Mungu nasema c'est le prophète. Jésus en tant que prophète alipasha kufunuliwa ndani ya kanisa lake.
Yesu kama nabii.
Amen. Haezi, amen.
Jesus as a prophet was supposed to be revealed in his church.
Ndio atafanya hiyo kazi mwewe ndani ya kanisa yake.
Amen.
Quand il fait tout cela dans son ange,
Wakati alifanya vile kwa malaika
dans son église, samahani,
When he did that
ndani ya kanisa lake,
lorsqu'il est révélé par son ange,
wakati alipofunuliwa kwa malaika wake.
anafunuliwa na malaika yake ndani ya kanisa yake.
his angel
Amen.
Kana kitu kasikilike bien.
to the church,
Wakati huyu Yesu anafunuliwa na malaika wake ndani ya kanisa, eko ndani ya kanisa yake Yesu Kristo,
when that was revealed to the church,
Amen.
hana ndani ya mtu moya, lakini anafunuliwa ndani ya kanisa na malaika wake.
being revealed
Amen.
Kama vile vitu vinafikia, alors le temps est proche.
church by his angel.
Hapo wakati inakaribia.
When that
Amen.
Amen.
happens, the time is near.
Le temps est proche.
Wakati ni karibu.
Alors le temps est proche.
Sasa wakati ni karibu.
Bwana Mungu amebariki sana.
Amen.
Hapo wakati inakuwa inakaribia.
Amen.
Bilifungwa kule, lakini kufika hapo sasa kwa wakati tena, wakati inakaribia, anawaambia wafungule sasa ndani ya kanisa yake.
When the time was near, he told them to open
Amen.
Revelation ya maneno ya Mungu
Ufunuo.
that's the revelation of the word.
iko naleta furaha yetu, iko naleta furaha ya kanisa ya Mungu.
Amen.
Bringing us joy
Amen.
Juu ya nini frere? Juu Mungu alifungua macho yetu tupate kuona alama,
because God opened our eyes so that we can see
Amen.
isitupite kisi ilipita wengine wote frere,
signs and it should not pass as
Amen.
lakini wewe ukaikamata na mimi nikaikamata.
others.
Kujua wakati ule unaishi ni neema,
But and I
Amen.
kujua vile vile maneno ya wakati yako ni neema yenye Mungu alitufanyishia mimi na wewe.
knowing that is the grace of God
Amen.
Bwana Mungu atubariki sana.
Amen.
Bamalaika frere beko wanakuya kila siku kujiunga pamoja na watoto ya kudunia bale kufanya kazi ya Mungu.
Angels are coming every day to
Amen.
Ndio nilikuwa penda nitaishia kwake kile frere.
associate with the church doing the God's work.
Nitaanzia kwa hiyo tulikuwa nasema, nilisoma hiyo jana. Banakuya kujifunua kwa nani frere? Ni pale penye roho ya Mungu iko, njo penye watoto ya Mungu na hapo njo wale wa viumbe ya Mungu, viumbe vya kumbingu na pia navyo kujiunga na bale wa pale.
Where the Holy Spirit is, is where
Amen.
Uko na Roho Mtakatifu frere? Maana yake wewe uko candidate wa kwanza kupokea visitation kutoka kwa Mungu.
you have the Holy Spirit, you are
Amen.
Amen.
candidate visited by
Dans le cas contraire watakwenda kukupima. Bataita ba psychiatre kwanza kukuangalia, sema iko sawa?
the Holy Spirit and angels.
Asema ni nini? Asema alikuwa anacheza kuroho. Batakuya kubeba na kwenda kuhospitali kupima, sikia akili yake iko sawa?
Take him to the hospitals and
Amen. Hey, vyetu ni vya bazimu kudunia. Vile vya kudunia viko bazimu kwa ajili yetu na sisi.
is madness to the world, just like how theirs is madness to us.
Amen. Les êtres angéliques s'associent.
Malaika wanajiunga.
Paragraphe 55. Oh, j'espère que vous le saisissez.
Naamini munaishika.
Cela vient juste de tomber.
Ili naanguka tu.
Amen. Inatoka tu kumbingu inanianguka, Mungu anampatia nayo frère. Amen. Regardez.
Angalieni.
Et si vous avez le Saint-Esprit en vous, alors vous êtes un candidat à l'association avec le monde invisible.
Kama muna Roho Mtakatifu ndani yenu, hapo muko wagombea wa muungano wa mambo ya
You are a candidate
Na dunia yenyewe ionekane, ulimwengu wenyewe uonekane,
mbinguni.
with
wewe utakuwa mhiyo mambo, uko candidate wa kukutana na vile vitu.
Amen.
Amen. Le monde invisible et le surnaturel.
Dunia isiyoonekana na vitu vya na wa kimbinguni.
the things that are not shown in the heavenly things.
Amen. Il n'en est pas étonnant
Haina mshangao
les gens ne puissent pas croire à ces choses.
watu wasiamini kwa hivi vitu.
People do not believe in these things.
Ils ne sont jamais entrés en contact.
Hawayakuwa na mahusiano.
Hawayakutanaka na Mungu.
Amen.
Batakutana je na malaika wa Mungu?
They have not visited God.
Amen.
Haiwezekani. Amen.
Amen.
Umwambie sema no, nilifika oh frère alipata vision na ikatimia hivi na hivi na hivi.
Tell them that brother had a vision and this happened.
Akasema what? Asema si mawazo yako hiyo. Mawazo yangu itimie, mawazo yangu.
And he says, that was will.
Mawazo ya Mungu inatimiaka. Ya mwanadamu nasema haikuwake kweli.
That was just and
Amen.
Amen.
Ils ne sont jamais entrés en contact.
Hawayakuwa na mahusiano na Mungu.
Il n'y a rien ici à l'intérieur pour croire. Ndani yako hakuna kitu.
Hamuna kitu kwa kuamini.
inside them there is nothing.
Amen. Mais lorsque le Saint-Esprit vient dans un cœur,
Wakati Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya roho,
When the Holy Spirit
aussitôt il
hapo papo
enters in the heart,
devient un être double.
wanakuwa viumbe mara pili.
they become double.
Amen.
L'un de la terre pour mourir
Moya wa kidunia kwa kufa
et l'autre du ciel pour vivre éternellement.
na mwingine wa mbinguni kwa kuishi milele.
Amen.
Forever.
Natambuka frère, malize hapa frère. Paragraphe 103. Écoutez-moi bien.
Musikilize mzuri.
Naomba mnisikilize hivi frère. Asema ce que vous dites par honneur, vous me considérez comme étant un voyant ou un prophète de Dieu.
Enye mnaniita kwa heshima, mnanikamata kama vile mtu wa maono ama nabii wa Mungu.
Nabii wa Amen. Rappelez-vous ceci.
Mkumbuke hiki kitu.
Napenda mtie kitu masikioni wa ndugu yangu. Mnaaminia kama ndugu Branham alikuwa nabii wa Mungu? Amen.
Branham was
Mkumbuke hiki kitu hiki. Kama ni maneno ya Mungu.
And
Rappelez-vous ceci.
Kumbukeni hiki kitu.
Remember this.
Ceci est dans le livre du ciel et ceci est dans le livre du ciel.
Hii iko ndani ya kitabu cha mbinguni.
Iko ndani ya kitabu cha kumbingu hiki ndio naniambia hapa frère.
The book of heaven.
Amen.
Amen.
Ni kia kutokea kumbingu naniambia hapa.
Amen.
Mbingu inasema nini kwa ajili ya hiyo?
The heaven says this.
Il est présent.
Ni sasa.
Iko pamoja.
Yeah.
Amen. N'aimeriez-vous pas vivre à l'endroit où vous serez conscient que le monde invisible est juste avec vous? Je, hamutapenda kuishi hiyo sehemu mnakuta kwamba mnajikuta nile wakia kusema kwamba viumbe vya kumbingu viko pamoja na mweye?
Amen.
Si mtapenda kuishi ile maisha?
Amen.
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 Sasa nabii anaendelea anasema hivi.
The prophet continues and says,
Et juste avec vous tous les anges, ah, pardon, napotea. Tout le temps.
Wakati yote.
Amen.
All the
De réaliser que lorsque vous sortez, wakati mnataka kutoka, lorsque vous sortez d'ici et montez dans votre voiture là-bas,
Wakati unatapotoka na unapanda kwenye gari yako hapo, Ndio.
mliacha pale. Quand vous quittez ici, vous allez dans votre voiture là-bas.
Wakati unatoka hapo unaenda ndani ya gari lako pale,
Les anges prennent position
malaika wanakushika
à vos côtés dans vos voitures.
Pembeni yako ndani ya gari lako.
Kule mwiyo gari yako ye frère. Les anges prennent position là-bas.
Malaika anakamata fasi.
Rappelez-vous que ceci vient du ciel.
Ujue kama inatoka mbingu.
Les anges prennent position dans vos voitures.
Malaika anakamata fasi ndani ya gari yako.
Wewe kama uyaenda hapo, bo anakuwa déjà kule.
Amen.
Amen.
Once you leave,
Auendake muwe peke.
Amen.
Frère, jana ndio nilikuwa nasoma hiki kitu usiku. Mimi peke nikaanza kuruka na furaha.
Amen.
Amen. Natembea niko najiona mimi moya. Le inatoka kumbingu frère.
Amen.
Kama jana ningetoka sasa frère Branham anasema ningedute kidogo. Mbingu inanileta.
Amen.
Les anges prennent position dans ta voiture.
Malaika wanakamata fasi ndani ya gari,
Amen.
Takes a place.
Dans ta voiture.
Ndani ya gari lako.
Les anges prennent position à côté de vous.
Malaika wanakuwa pembeni yako.
Lorsque vous voulez aller vers cet homme-là,
Wakati unataka enda kwenye ule mtu
s'il est aimable envers vous, pengine hata mwenye akupende sana,
But to go to
Mhm.
le Saint-Esprit se tient juste au-dessus de vous.
Roho Mtakatifu anakuwa juu yako.
Hata wakati unaenda kwa ule mtu ule mwenye yeye akupendake, lakini wewe unaenda hako. Le Saint-Esprit se tient de côté de vous.
Roho Mtakatifu yuko pembeni yako.
Amen. Huko naenda frère, frère, dunia haitupendake.
The Holy Spirit is with you.
Si tunajua
We know.
Baba, siombe dunia haikunipenda mimi, na hapo pia dunia haitawapenda. Si masemi ya Bwana. Siombe watoshe kudunia, lakini wakinge na huyo muovu. Le Saint-Esprit vous accompagne partout.
Roho Mtakatifu anawasindikiza fasi yote.
Binatoka kumbingu frère, binakuya pana.
Amen.
Ndio nasanga sema nilichola tu hivi, lakini napita au kuchola. Les anges sont à côté de vous.
Malaika wako pembeni yako.
Sikujua hata kisha nitoka akapita huku hivi, lakini nitoka bila kurumia. Les anges sont à côté de vous.
Malaika wako kwa upande wako.
Amen.
Are on your side.
Beko hapo malaika frère.
Amen.
À côté de vous.
Pembeni yako.
Hata unaenda kwa huyo mtu yule mwenye akupendake huyo, lakini roho ya Mungu iko pale.
Even if you go to someone, the Holy Spirit is there.
Anaendelea nasema hivi.
He continues.
Le Saint-Esprit se tient juste au-dessus de vous.
Roho Mtakatifu inakuwa tu pembeni yako.
Et des anges tout autour de vous.
Na malaika wakiwa pembeni pembeni yako.
Et c'est vrai, frère Branham?
Ni kweli ndugu Branham?
Is it true, Brother Branham?
Anaendelea anasema hivi, paragraph
He continues and says, the Bible
asema la Bible le dit.
Biblia
says,
Maandiko inaisema.
inasema hilo. Amen.
Na mimi frère napata andiko.
Amen.
Psaume chapitre 34 verset 8. Soma hiyo andiko frère, tutaishia hata kwa hiyo. Maandiko nasema l'ange de l'Éternel
Malaika wa Bwana analinda kambi ya
campe, anapiga kambi frère, autour de ceux qui le craignent.
pembeni ya watu wanaomuogopa.
Kwa wakati frère, saa yote
Amen.
Amen.
wewe uko unatembea, malaika uko pembeni.
Amen.
You're walking, the angels are beside you.
Quelle grâce frère.
Neema gani ndugu?
What a grace.
Daniele mwakati yake haikukuwa hivyo frère,
Daniel's time, it was not like that.
havikukuwa hivyo. Ni malaika tu kwa kumvisite.
It was only angels coming to visit
Ya kumtembelea.
Amen.
him.
Amen.
Sasa wakati Saint-Esprit anakuwa en vous frère, vya
Wakati Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwenu,
When the Holy Spirit
kumbingu vinaanza kujiassocier pamoja.
amen.
Amen.
in you,
Quelle grâce.
Neema gani?
Frère, ngine atafuta andiko sio endelee kusoma kwanza kusema. Oui,
Ndio.
nasema les anges de Dieu
Malaika,
the angels of the Lord,
entourent et campent. Voilà, prophète Daniel akisema hapo chini. Les anges de Dieu entourent et campent autour de ceux-là qui aiment Dieu.
the angels of the Lord,
malaika wa Bwana wanapiga kambi na wanazingira,
Amen.
the angels of the Lord
wanakuzingira wewe
Amen. Il ne retourne pas au ciel.
na hawatarudia mbinguni.
Amen.
will not return to
Il campe là. Uko na bazamu frère.
Wanapiga kambi hapo.
Niko na bazamu frère. Mais ils sont invisibles. Dunia haiwezi kuona hivi vitu frère.
Is it the world cannot see
À son temps.
Havionekane kwa wakati
this?
Mwangalie kenye ndugu, oh frère, vinaanza pia vingine.
wake,
Tena pia hiki frère. À son temps, ndugu yetu Elisha alikuwa anaikala pale frère.
kwa wakati wake.
Elijah was sitting there.
Mtu mwenye kuona ya kumbingu.
Someone who sees things in heaven.
Ndugu Gehazi anaangalia anasema tunakufa.
And someone, Brother Gehazi looked and said, "Oh, we are dead.
Angalia wacha tuzunguluka. Kisha mwangalie mtumishi wa Mungu anamwambia sema nyamaza.
Look."
Nyamaza. Benye tuko nabo ni bamingi kubazidi.
He said,
Anaangalia kwanza. Alikuwa na yeye frère, lakini frère mwenye aliki kipofu.
we have
Ayaona kumbingu kama kuko je.
Amen.
Yeye angaliki naogopa vya kudunia. Msibaogope. Biko na mashari. Yeye asema yule anakuwa na radi. Msibaogope. Beko kungambo ni ba mingi kupita bo.
those who are on it's
Bwana akamuomba sasa Mungu, kumbe umfungule naye macho yake na yeye aone samie. Njo kufungua kuangalia sema, gloire à Dieu. Hakuna cha kuhangaika.
open his eyes, and once he saw, started glory to God.
Na kwa baba bote manteka. Batu mbili frère banakamata kale bataillon kama ni peloton yote manteka. Na kwa nalabo mpaka mkambi ya Israeli. Kwa pora yote masasi mabunduki chini. Amen. Batu mbili frère. Benye beko na sisi frère ni ba mingi.
Those who are with us are many.
Amen. Oui, les anges frères, ils ne retournent pas au ciel.
Ndio, malaika hawarudi mbinguni, wanapiga kambi pale.
Ils campent là. Ils sont envoyés en mission pour veiller sur vous.
Walitumwa kwa kazi, kwa kuwalinda ninyi
Aye, durant votre vie.
mpaka maisha yenu yote.
Oh là là, n'est-ce pas merveilleux?
Oh la la, yes, si vitu vizuri.
Si ni mzuri frère. Amupende mimi na ni amina. Na hawa ndugu walisemaga amina kwa hiki kitu. Mbingu inakipatia mtu weye. Amina ya kushangaza. Mungu amebariki sana.
Amen.
Frère, cha kuonesha kwamba kazi ya Mungu enye aliifanya na alikuwa anaendelea kuifanya tena mpaka leo.
Is it that God has done?
Isijapo kama watu hawabione, lakini ye Mungu yuko anaifanya na watoto yake na beko wanabiona.
Although people cannot see,
Bwana Mungu atubariki sana mjina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
may the Lord